Freedom of expression katika nchi zetu hizi za jirani, nchi gani ina magazeti kama yetu kwa idadi? Wacha content. Nani? Sisi hapa chungu mzima. Kama ingalikuwa ndio kipimo cha maendeleo, tumeendelea kweli kweli. Yes. Walikuwa wanasema mimi na dictatorial tendency sana. Ngoja niwaambieni basi. Mimi ndio niliyemwambia Aga Khan, njoo anzisha magazeti mengine hapa ya serikali na ya IPP, hayatoshi peke yake. Nataka ku broaden perspective, ndio maana ikaja kampuni ya Mwananchi na kuanzisha kwa Citizen na Mwananchi. At my request. That's the kind of intolerance I have. Katiba. Ah, nanyamaza bwana, taacha bwana. Eh? Mimi si mshauri wa rais, niliulizwa tu maoni yangu. Mheshimiwa Warioba alinifuata, nikatoa maoni yangu, lakini sikuwa kwenye ngazi yoyote ya uamuzi juu ya katiba hii kabisa. Kwenye chama changu sikuwemo, kwenye serikali sikuwemo. Kwa hivyo siwezi kucomment katika hilo hata kidogo. Ndio unajua, na waandishi wangalipenda sana nitoe maoni. Lakini vile vile attitude hii ya kufikiri kuna holy grail ambayo itasort out problems zote, wapi inatoka hii jamani? Tujiulize kwa nini na kwa namna gani ile katiba ilikwama. Ndio, kwa nini na kwa namna gani? Mimi sijasikia analysis ya namna hiyo hata kidogo, isipokuwa kusema tu kuna watu wachache wanataka kushika madaraka wao tu basi. Come on. Let's have some serious analysis. Process hii ilikuwa determined namna gani? Na mengine maswali mengi. Mimi utaniwia radhi.